الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك.
Taasisi hizi zinazosafirisha mahujaji mara nyingi au mara kadha wa kadha zimekuwa zikikabiliwa na changamoto mbalimbali, na mara zote serikali imekuwa ikijitahidi kuingia ili kuondoa changamoto hizo. Ni matumaini yangu na matarajio yangu kwamba changamoto zilizopita ziwe zimetufundisha, huku tunapokwenda sasa zisiwepo tena. Na nitaomba wasimamizi taasisi yetu wa wakfu kuhakikisha kwamba wanafanya kila linalowezekana mahujaji wetu kuweza kwenda kuhiji kwa amani na salama na bila changamoto ambazo siku za nyuma zilikuwa zikitukabili. Sote hii iwe ni mazingatio kwetu, kila mwenye uwezo aone wajibu wake wa kwenda kufanya ibada ya hija. Na Sheikh Khalid ametuambia hapa, uwezo si maana yake fedha kwenye benki au fedha taslimu. Uwezo maana yake kama una mali yako, una chako unachoweza kukiuza, basi mradi ufike kule kwenye ibada. Na ni muhimu kufanya mapema kama tulivyoelezwa, kwa sababu kwanza hujui utaondoka lini duniani, lakini la pili, kama tulivyoelezwa, kule kuna misukosuko. Kwa hivyo pengine mtu wakati bado una siha na afya yako nzuri ndio wakati mwafaka zaidi wa kwenda.
Kadhalika wazawajnahum bihurin ain, au neema za peponi, mahurulaini na wengineo. Kwa milioni 15 kweli viwanja unavyo tele, kuuza kimoja ukaenda zako Maka, unasubiri mpaka tusaidiwe au tu. Kwa hivyo hili nataka tu Mheshimiwa Sheikh Swedi, nataka kwamba hiyo ni sehemu ya uwezo nayo ambayo pengine labda tunadhani mpaka nipate milioni 20 15 ndio nimiliki, lakini pia si vibaya na wengineo inshallah pata fursa hii, na zaidi ukienda ukiwa na nguvu zako kijana. Hija ni ibada ya muda mfupi lakini nzito. Ukienda ukiwa na nguvu inakuwa ni bora na inakuwa vizuri.
Hija ni ibada yenye fadhila kubwa na yenye mafunzo makubwa na iliyowekewa misingi ya utulivu na masikilizano na amani katika kutekelezwa kwake. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyojaalia kwamba utulivu wa watu ndio msingi wa kusihi kwa ibada hii, akasema man hajja falam yarfuth walam yafsuq, mtu yoyote ambaye atakwenda katika nyumba hiyo tukufu ya Mwenyezi Mungu, atakayekwenda katika mji wa Makka, lakini katika safari yake akazuia mdomo wake.